Sasa hicho kiharage, tumia vidole vyako katika kukichezea hicho kiharage, msikilizaji, muda mchache, okay? Alafu sio unakuwa wa kawaida, anajua kwamba unatumia tu vidole. Muonyeshe na wewe pia umepelekwa jandoni, mwanamume, unaelewa haya mambo. Uko mtaani wenyewe wanasema ni kuzama chumvini, basi piga mnyonyo. Ila mwanamke unahitaji kuwa msafi sana, kwa sababu uke wako usipokuwa msafi, kuna kiharufu fulani, mimi hapa ndani ya Unyagoni nakiita kiharufu kilema. Hicho kiharufu hakuna mwanamume yeyote anaweza kutolerate hiyo harufu. Kwa hivyo kama unataka kiharage chako kichezewe vizuri, basi hakikisha unasafisha uke wako vizuri. Sasa hicho kiharage, msikilizaji, chezesha vidole viwili pale, alafu kama vipi unamalizia kwa kupiga mnyonyo. Si ni mpenzi wako huyo? Unaogopa nini? Kwani shilingi ngapi? Alright? So na mwanamume, natoa ilani, hiyo ni nyama, sio mfupa. Kwa hivyo tafadhali, kama vile ambavyo wewe unataka kupigwa mnyonyo kwenye mboga yako na usisikie meno, same applies kwa mwanamke. Hiyo sehemu iko very sensitive, na ukionyesha meno kidogo tu, yani mwanamke ahisi kwamba kama umemng'ata hivi, basi ushamtoa nishai, unamput off kabisa. Sawa, eh? Ukiwa unajua kuipiga mnyonyo kipochi manyoya vizuri, ukajua kukichezea hicho kiharagwe vizuri, utamfanya na utamsaidia mwanamke wako asikie raha zaidi, na itakupunguzishia wewe kazi, kwa sababu uke wake utazidi kuloa. Sawa, eh? Itakuwa rahisi wewe kwako kupenetrate kwa sababu uke umeloa, tofauti na wewe ambaye huchezei kiharagwe, huchezei uke wa mwanamke wako, unamuingilia hivyo hivyo. Baada ya kuvumbulana, mwenzako anapata maumivu, wewe unasikia raha. Atapatwa na michibuko kwa sababu uke wake mkavu. Lakini utakapomchezea vizuri kwa muda mrefu, kunasaidia kuulainisha uke. Okay? Na njia pia zinakuwa zinatanuka. Sasa wewe jifanye mjuaji, msikilizaji, unataka kutumia meno kisa na maana Mashbebi amekuambia uwe mbunifu. Sijakwambia utumie meno, nimekuambia utumie vidole ama uzame chumvini. Kama unamwamini mpenzi wako ni msafi, basi huna budi. Sehemu nyingine, msikilizaji, ni kwenye mstari wa uti wa mgongo. Unaelewa? Uti wa mgongo nao ni sehemu muhimu katika kumsisimua mpenzi wako kwa upande wa wanawake. Ingawa wanaume wengi nao wanapenda sana kuipuuza hii sehemu, lakini jitahidi ukiwa ndani na mpenzi wako, ukiwa ndani na mwanamke wako, kumbuka sehemu kama hii. Mgeuze mpenzi wako, umlaze kifudifudi. Ina maana sura yake, kifua chake, tumbo lake, mapaja yatakuwa yanaangalia chini, kisogo, mgongo, makalio na inner thighs itakuwa inaangalia juu. Sawa, eh? Alafu pia kwa sababu unataka kumwonyesha kwamba wewe mwanamume umepelekwa jandoni, toa ulimi wako, anza kupitisha taratibu kwenye huo uti wa mgongo. Tembeza ulimi wako, yani wacha huyo mwanamke afeel ni kama nyoka yuko mgongoni, anasikia, yani anasikia madhidhi fulani, anasikia kusisimkwa fulani hivi amazing. Bora tu you take time, Kwa sababu kumtayarisha mwanamke si dakika 2 wala 3, takriban dakika 15 na zaidi. We ushtuki. Fanya zoezi hili msikilizaji, kupitisha ulimi wako katika round kama ya pili hivi, sawa eh? Umeanza kumtayarisha, pitisha ulimi kuanzia nyuma ya kisogo hapa, sawa eh? Nyuma ya shingo, cheza na ulimi shekhe, shuka kwenye mgongo, shuka mpaka kwenye makali, mpaka kwenye mstatili, shuka, piga hiyo sehemu iko very sensitive, atatulia tu, sawa eh? Na hata ikibidi ukimaliza kumvumbula mwanamke wako mpige tena mnyonyo sehemu hizo hizo. Sehemu ya mapaja, msikilizaji, ni sehemu nyingine ambayo inaleta msisimko katika mwili wa mwanamke na itamfanya mwanamke kama huyo alainike katika tendo pindi yakitumiwa kwa ustadi wa mahaba. Jitahidi kuyachezea mapaja ya mpenzi wako. Yaani hapa hakuna tena vidole, hapa ni ulimi tu, nginja nginja, ulimi, sawa eh? Acha kumtumilia vidole, sijui mikono kumpapasa. Sasa hivi tumia ulimi. Wewe umeanza kwenye shingo, nenda mpaka kwenye kidole chake cha mguu. Shekhe, unajua kuna wanaume wengine nao wanatatiza, yaani sijui hamujiongezi. We vile alivyolala kifudifudi, vile alivyo, basi sehemu zote hizo zote unaweza kuzipiga mnyonyo. Okay? Nenda mpaka kwenye wayo wake na miguu yake. Do you know kuna baadhi ya wanawake huku nje sensitive part yake, yaani wewe ukimshika hiyo sehemu anakuwa nyanga nyanga, ni kwenye wayo na miguu. Nataka niamini kwamba nyote mmekuwa wasafi, mumejisafisha vizuri. Kwa hivyo unaweza kutia hata ulimi katikati ya vidole vya mguu vya mpenzi wako, ikibidi kama ni gumba, piga mnyonyo gumba mpaka kidole cha mwisho. Yaani mimi nachoka. I'm telling you, piga mnyonyo kwenye mapaja, kwenye misuli, kwenye kisigino, cheza na wayo wake. Unaona katikati ya vidole vya mguu, tia ulimi hiyo sehemu. Okay? Sehemu nyingine sasa ukishamgeuza ni kwenye tumbo. Tumbo ni sehemu ambayo watu wengi nao pia hawatilii maanani sana, lakini trust me msikilizaji, misuli ya tumbo inaungana na uke moja kwa moja, na ndiyo maana baadhi ya wanawake hufika kileleni kwa kufanya mazoezi ya tumbo. Okay? Kuna mwanamke akifanya core exercise anafika kileleni without even her knowing. Kwa sababu gani? Mishipa ya tumbo na mishipa ya uke iko moja kwa moja. Sasa jinsi ya kutumia tumbo vizuri ili kumfanya mwanamke wako awe nyanga nyanga, lile tumbo nalitomasa kwa utaratibu, sawa, kuanzia juu pale kabla ya tumbo na kwenda tumbo la chini, kwa sababu unajua kuna immediately after matiti. Sasa tumbo linaanza hapo kwenye chembe cha moyo, unakwenda mpaka kwenye tumbo lenyewe, alafu unakwenda mpaka kwenye kinena. Hujafika kwenye kipochi manyoya, uko kwenye kinena, tumbo la chini. Unabusu taratibu, okay? Unaanza kwa unafanya kama kuchora, hata unaweza kuchora initial letters zake za jina lake. Yaani ni wewe mwenyewe tu unashumu, unapiga busu hapa na pale taratibu, maeneo mbalimbali ya sehemu ya tumbo, lakini sawa eh? Alafu sasa unakuja kwenye kitovu. Kuna wanawake wengine wamejaliwa na vitovu wao, yaani vitovu kama tundu vile. Sasa pale Tia ulimi, cheza na hapo. Unajua tu unaweza kuingiza mboga, eh? Unaweza kumvumbula kwenye kitovu, we uogopi? Basi haya, msikilizaji, ila nataka nitamatishe kwa kukukwambia kwamba unajua sehemu zote sehemu nilizokutajia msikilizaji, nilizokutajia kuanzia mwanzo mpaka kufikia sasa ni muhimu sana kwa ajili ya kumwandaa mwanamke, japokuwa kila mwanamke naye anapata msisimko zaidi kutokana na yeye mwenyewe alivyo. Yaani mwingine shingo linawezekana kuwa na msisimko wa kawaida, mwingine akiguswa shingo yeye yuko sawa, lakini mwingine akiguswa shingo anakuwa nyanga nyanga. Mimi ukinishika paja na unakaa wewe vipi, mbona unachelewa? Unaelewa eh? Eh. Usiponitia ulimi wa masikio na kuuliza, hebu boss, rudi huko juu, restructure and come and attack me. Okay? Hivyo ndivyo inahitajika. So kila mwanamke ana sehemu tofauti tofauti. Mwingine nyele anaona kama ambao unataka kumfanya aumwe na kichwa. Yaani wanawake wako tofauti. Kuna mwingine ukimshika nyele ndo jito limelegea huyo kama nzishoga. Kuna mwingine ukimshika makalio anaona wewe vipi, mbona kama unataka